Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mtazamaji wangu popote pale ulipo, ningependa nikukaribishe katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Naamini kabisa kuna mtu atakumbukwa na Jehova kwa sababu yeye ndiye tunayemwabudu na yeye ndiye tunayemtukuza. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza. Katika lugha ya Kiingereza nitaenda kusoma Matthew chapter 11, we are reading from verse 1. And it came to pass when Jesus had made an end of commanding his disciples, 12 disciples, he departed thence to teach and to preach in their cities. Now, when John had heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, Art thou he should come, or do we look for another? And Jesus answered and said unto them, Go and see John again those things which you do hear and see. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Naombea kila mtu anayonipata katika runinga yake. Jehova, iwepo na mtu ambaye atakayesikia sauti ya Mungu, na uondoe sauti za wanadamu, sauti za shida na matatizo, sauti za kulemewa. Kwa jina la Yesu Kristo, ibada hii naiweka wakfu kwako, nikinena baraka kwa anga. Utubariki Kristo na uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini. Mtu aseme amina. Amen. God bless you. Basi unaweza kaa. Leo hii ningalipenda tu ulijibu swali hili ya kwamba umesikia nini na ni nini ambaye umeyaona. Mambo ambaye inayosikilizwa na wanadamu na yale ambaye wanayeyaona, somehow it affects their lives and their place of operation. What have you heard and what have you seen? There are so many voices. You can hear the sounds of the wind. Today there are people who are hearing the sounds of defeat. Some are hearing the sounds that makes them fear. What have you heard and what have you seen? Biblia inasema ya kwamba ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alipomaliza kuwapa kazi, alipomaliza kuambia kwamba wewe utafanya hiki na hiki na kile na kile, Biblia inasema ya kwamba aliwatuma wawili. Alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Yesu alienda kufundisha na kuhubiri. He was a preacher and a teacher of the word. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa kama kanisa ya kuhubiri na hata kufundisha.
Tuhubirie watu na tuwafundishe jinsi vile wanavyoweza kuishi na vile wanavyoweza kushinda majaribu yao. Na Biblia inasema ya kwamba naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Kristo, Yohana alisikia matendo. Ni kitu gani ambacho watu wamesikia kukuhusu wewe? Ama wewe unasikia nini? Alikuwa gerezani, alikuwa mahali ambapo hapakuwa pazuri. He was in a bad environment, surrounded with bad people. But he restricted himself from hearing any voice apart from that that comes from God, which comes to save and liberate him. The Bible says he heard about the preaching and the teaching of our Lord Jesus Christ. What have you heard? What have you seen, child of God? You are in prison today. You are in trouble where you are. Things have turned against you. What have you heard? Because what you have heard will turn you around. What you have heard will change your mind. What you have heard will motivate you either to do good or bad. He heard about Jesus. Alisikia habari za Yesu katika gereza. Kuna watu wako gereza ya maisha, kuna watu wako gereza ya biashara, kuna watu wako gerezani ya finances, kuna watu leo wako gerezani ya maneno, msongo wa mawazo. Wewe unataka kujiua na kujinyonga. Wewe umeishiwa namna, haujui utaenda wapi, utafanya vipi. Wewe ni gereza ambaye umo. Gereza ni pali wafungwa wanafungwa ambao wamefanya hatia katika nchi yao. Watu wakiwa gerezani wamefungwa vifungo tofauti tofauti. Kuna watu leo wako gerezani, gereza ya kiroho. Watu wako gerezani wanalia pale pale, haujui utafanyaje, haujui utaenda wapi, haujui nani atakukimbilia, na haujui baada ya maneno haya nini ambayo itakayotendeka kwako leo. Mtu wa Mungu, mtumishi, unasikia nini? Biblia inasema Yohana akiwa pale gerezani, aliposikia gerezani matendo yake Kristo, you can still hear good things. Unaweza bado ukasikiliza habari njema. Pale gerezani sio pale pa kufa, because alisikia habari za Kristo. The Bible says when John had heard in prison the works of Christ. Ninazungumzia kuhusu sauti. Uwe Mkristo ambao unaweza sikiliza mambo mengine na uiachilie yaende. Uwe mtu ambaye utasikiliza mambo katika hali ambaye umo, kule unakoenenda, kule unakoanzisha mambo yako, kuna vitu utasikia. Uwe mtu ambaye unaweza sikia na hatua zako ziwe njema. Lakini kuna watu wengi wamesikia mambo wakiwa gerezani, imewavunja moyo, imegeuza maisha yao, nao wangekeuka kwa sababu kile walichokisikia, walisikia habari lakini matendo yao yakawageuza.
Yohana alisikia matendo mazuri. Ni sauti gani ambayo umesikia? Huko gerezani, huko pale ambapo hapafai. What have you heard? He heard the works and the doing of our Lord Jesus Christ. Unaweza ukasikiliza mema ukiwa gerezani. Wewe ambaye ni mgonjwa hapo hospitalini, hiyo ni gereza ya maradhi na magonjwa. Lakini unaweza sikiliza habari njema, kwa sababu tumekuja kwako kwa runinga yako, kwa social media, tukitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Akasikia matendo ya Kristo. Unasikia nini? Yohana alisikia matendo ya Kristo gerezani. Mimi nakuhimiza wewe ambaye unayosafiri, wewe ambaye umelala njaa, wewe ambaye umefungiwa nyumba, kama unaweza sikiliza sauti na matendo ya Kristo ambaye yaja kwako leo tukisema inawezekana ukashinda, inawezekana ukafaulu, inawezekana ukaendelea, inawezekana ukatendewa mambo mazuri. Tunaishi nyakati mbaya. Sauti watu wanazosikiliza ni nyingi, na maamuzi yao wanayoyaamua yamuelekeza kuzimuni. Kwa sababu ya kusikia. Alikuwa gerezani Yohana Mbatizaji, lakini alisikia matendo ya Kristo. Umeyasikia wapi hayo? Ni yapi ambayo umesikia wewe? The doing and the works of our Lord Jesus Christ. I'm here to make some declarations that will make it in life in the name of Jesus Christ. Jizuie kusikiliza habari mbaya. Jizuie kusawishiwa na watu waovu. Jizuie kusikia sauti na vishindo vya kushindwa. Unaweza kuwa gerezani, but your ears are tuned to hear the good news that comes out of prison. Where you are, there are voices. There are some sounds you are hearing. But allow yourself to hear what is outside the prison. John gave himself unto Jesus to an extent that he could not hear anything from anywhere. He was expecting a miracle from God. He was expecting a solution from the Lord Jesus Christ. And that's why he heard about the works and the doing of our Lord Jesus Christ. And then he sent his disciples. Do you have somebody you can send? Do you have somebody who can go on your behalf? Yes, I know you are in prison, but you have somebody who can go on your behalf, a representative, a good steward, somebody who can bring a good report in the prison. The problem with most of you people, you have wrong people surrounding you. They pretend to be good, and yet they are not good. In prison, the Bible says that John the Baptist had his disciples whom he sent to go and prove what he have heard, if it was true or it was from God. Do you have somebody? Yes, you are in prison. Uko gerezani. Nazungumza na wewe ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale gerezani, ukiwa pale kwa biashara yako. Do you have somebody? I know you are busy. I know you cannot make it To your church. I know you cannot make it to where the preacher is, but you have somebody whom you can send. John alikuwa na mtu, alikuwa na mtu akamtuma, alikuwa na madisciples akawatuma. Kuna watu wamegandamizwa kwa sababu hawana mtu. Kuna watu wamelemewa hawana mtu. Laiti ungekuwa na mtu ambaye anaweza kuendea kwa mtumishi wa Mungu, anaweza kupigia simu aseme, jamani we muombeeni mtu fulani ana matatizo, ako gerezani. Yohana Mbatizaji alikuwa na wanafunzi akawatuma waende waulize Yesu kama mambo ambaye anayosikia ni ya kweli ama ni mambo ambaye ni ya uongo. Kuna shida katika maisha ya wanadamu. You have fought for too long alone. You have been a lone ranger. Look for somebody, look for a representative, because you yourself, you cannot come out of that prison. Huwezi toka gerezani, lakini unaweza kuwa na wanafunzi uwatume, jamani, nendeni munisikilizie kama huyo ndio Yesu ama tunatarajia mwingine. Naongea na mtu leo, wewe ambaye uko na shida, wewe ambaye una kilio, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye umelala njaa, je, unaweza tuma mtu? Unaweza tuma hata SMS kwa mtu wa Mungu? Unaweza kuwa, maybe you don't have a physical disciple you can send, but your phone, simu yako inaweza fanya mambo makubwa sana, kwa sababu inaweza kutuma SMS ya kwamba niko hapa, siwezi kujitoa, lakini ninaomba niombewe. Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakafika kwa Yesu. Lazima uwe na watu ambao unawajua, ukituma ujumbe utafika. Unaweza kuwa na watu wafedhuli, watu ambaye wakatili, kwa sababu ni kizazi kibovu. Unawatuma wanaenda kujiakilisha wao. Unajaribu wakusaidia, wanajisaidia wao. Lakini ukiwa na watu ambao wanaweza kukuendea wakati ambapo uko kwa prison. Naongea na mtu ambao umelemewa, unaweza kuwa na mtu anaweza kukuendea kwa ile ofisi, anaweza kuendea kwa ule mkubwa, anaweza kuendea kwa ule daktari, anaweza kuendea kwa mume wako, anaweza kuendea kwa mke wako. Biblia inasema ya kwamba akatuma wanafunzi na wakafika. Natangaza leo na naombea yeyote ambaye uliyetuma na ujumbe uliotuma ukapate kumfikia yule ambaye unahitaji msaada kutoka kwake. Na Biblia inasema walipofika wakauliza, wakamwambia Mwalimu, Yohana Mbatizaji ametutuma kuuliza kama ni wewe ambaye tulikuwa tunatarajia ama kuna mwingine. Na Biblia inasema Yesu akawaambia, go and tell John the Baptist what you have heard and what you have seen. Dunia tumekosa wakilishaji wazuri. Tumekosa hata mtu ambaye anaweza ambia yule ambaye hakuwa kanisani ya kwamba leo kumehubiriwa hivi na tukaambiwa hivi. Wao wanasema maneno ambayo hayapo kwa sababu wanataka posho. They are men and women on a mission ambaye shetani anawatumia. Biblia inasema Yesu akawaambia, go and tell your sender, go and tell John the Baptist what you have heard and what you have seen. There is something that you have heard. Kuna kitu ambacho umesikia na kuna kitu umeona. Wewe ambaye uko hapo umesikia neno la Bwana na leo utaona nguvu za Mungu. Yesu alikuwa anawaambia hii sio mkutano wa kawaida. Miujiza inatendeka, vipofu wanaona, Viwete wanatembea. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha ya kwamba Mungu anatembea na mtumishi wake. When he prays, things happen. When he declares, things happen. When he prophesies, he prophesies the correct things. He cannot guess. Go and tell John the Baptist what you have seen. Na leo ninakutuma wende waambie watu ambao waliokutuma kile ulichokiona na kile ambacho umesikia. Viwete wanatembea. Kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunageuza, kwa Yesu ni kuzuri. Kwa jina la Yesu ninatuma neno nzuri kwako kukuambia ya kwamba with God all things are possible. That is the good news. Mchana wa leo, usiku wa leo, alfajiri ya leo ni kukuambia kwamba you must have the right people ambao wanaweza kufikisha habari njema. Leave alone power brokers. Kuna watu ambaye you are surrounded with power brokers. People who can only tell you, if you want to see my pastor, you must pass through me. Haonekanagi, hawezi mpata. No. Leave alone power brokers. These are the agents of the enemy. You need to have men and women who are faithful, people who can go for you and people who can go on your behalf and bring a good report. That's the difference between having good people and bad people. Watu wengi wamekuwa surrounded na watu wabaya. If people would be selling what you have done, you would be far by today, man of God. But you have surrounded the wrong people. You are trying to do good things na wanabadilisha inakuwa mbaya. Unajaribu kutuma mtu na yeye anafanya mambo yake. Biblia inasema Yesu akawaambia, nenda umwambie. Na mimi nakwambia ya kwamba Yesu amesema utapona, utapona kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa sio ya kifo, hayo magonjwa Mungu atapita katikati na atakuponya free of charge in the mighty name of Jesus Christ. You are a child of God. What have you heard and what have you seen? That is my question. Mimi nasikia sauti ya Bwana ikisema utafaulu. Nasikia sauti ya Bwana ikisema kidneys zako zitakuwa revived katika jina la Yesu. Nasikia sauti ya Bwana inasema utaponywa ukimwi kwa jina la Yesu. Nasikia sauti ya Bwana inasema pesa zako zilizokuwa zimepotea zitarudi katika jina la Yesu. I can hear the voice of God. Na umeona nini? Hebrews 11:6, and without faith it is impossible to please God. Usicheze na mambo unayoyaona na usicheze na mambo ambayo umeyasikia. Mambo watu wamesikia imewafanya wamemaliza vibaya. Mambo ya watu wameyaona yamefanya wamekufa hata kabla hawajapigwa na bomu, kwa sababu wameona hapa hawezi penya, hawezi pita. Simama kwa miguu yako. Nataka niachilie baraka za Bwana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wako hapa, kuna watu wananisikiliza, kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu hawana tumaini, kuna watu wanaona kifo, kuna watu wanaona shimo, kuna watu wanaona kufukuzwa, kuna watu wanaona wamefika mwisho. Baba, ninaomba ya kwamba leo utanyoosha mkono wako na utamponya mpendwa huyu katika jina la Yesu. Resurrect His kidneys in the name of Jesus. Resurrect his life, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Kila maroho ambaye imeinuka kinyume chako, ninaikemea, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu afungue masikio yako ya kiroho, uanze kusikia sauti ya Bwana, uanze kusikia nguvu za Jehova, uanze kusikia uponyaji leo kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza nazikemea kwa jina la Yesu. Ninaondoa matatizo kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekwama kwa barabara, hebu barabara yako iwe wazi, upate usafiri wa rohoni, miujiza yako yatendeke katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba yale uliyaona Mungu ameyageuze yawe mazuri katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea urejesho katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na wasaidizi wako. Mungu akuunganishe na watu ambao watakuona na watakusaidia. Siku zako za kuteseka zimeisha katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema